Ya, niko na mama yao hapa kama mnavyoona. How are you?
I'm fine.
Unawaambiaje watu kuhusiana na sikukuu Tanzania kukoje? Unawaambiaje kuhusiana na mwaka mpya? Unaonaje? Unatabiri nini kuhusiana na mwaka mpya 2025? Ha?
Kutabiri kuhusiana na mwaka mpya 2025 bado Mungu hajanena kwangu.
Ni mapema mno. Yeah.
Ya, lakini Mungu akinena nitatabiri.
Na
Sitaki kutumia maneno yangu kama kibinadamu, lakini ninaamini Mungu atanena tu.
si ndio?
Ndiyo.
Maana ni vizuri sana, umejibu vizuri kwa sababu
Yeah.
watu wengine wanatabiri, nashangaa watu wanasema huu ni mwaka wa neema, mwaka wa baraka, mwaka wangu na nini, na mwisho wa siku mambo yakiwa mabaya wanaanza ai, mwaka umekuwa mbaya, uishe mapema kabisa.
Yeah.
Sasa my wife, nina kaswali kadogo kwamba nataka tu nikuulize kaswali ka kizushi kabla mwaka hujaisha.
Yes. Yeah, niulize.
Si unajua kuna tuvita tu hapa na pale mkiwa kama wanandoa, si ni hivyo?
Yeah. Yeah, kweli.
Na kuna kupishana, hiyo ni kitu cha kawaida.
Yeah.
Si unakumbuka tukienda kuona Shushu Shago Kitui alisema nini? Alisema, unakumbuka maneno alisema?
Naombea muishi vizuri.
Akasemaje tena lingine?
Sikumbuki.
Akasema kukosana, msiwahi kuachana juu ya kukosana, kwa sababu hata vikombe kwa meza huwa vinagongana.
Oh, yeah. Yeah. Ndio.
Nakumbuka before akufe, before afariki, alituambia kitu kama hicho.
Kweli nimekumbuka.
Mimi nakumbuka.
Hata umenikumbusha.
Umeshaelewa?
Ndio.
So nilikuwa na tamani sana nikuulize kabla mwaka hujaisha, ni vizuri kutengeneza, yaani kwamba ni kosa gani ambalo nikikukosea zaidi ama sana ambalo likakuuma alafu ukasema hili siwezi kumsamehe huyu, kitu gani?
Yeah. Yeah. Yaani ukinianya tu.
Hiyo huwezi nisamehe.
Kabisa yani.
Kwa nini? Na wewe ni mtumishi wa Mungu na ni pastor.
Hapana. Hata Biblia yenyewe imesema usiache unless kwa kuanya.
Usiache unless kwa kuanya.
Yeah.
Hapo unaruhusiwa kuacha.
Unaruhusiwa.
Unaruhusiwa kuacha lakini haijasema usimsamehe.
Kusamea nitakusamea, lakini hatuwezi ishi pamoja.
Kwa nini sasa? Na ni mawe tu umejikwaa, unafaa kupanguza mavumbi na kusepa.
Ukiona mtu anakuanya, inamaanisha ni kama amekushushia heshima, kitu cha kwanza. Na kitu cha pili amekutoa thamani yako. Umeona? Kumaanisha kuna upendo ambao umepungua ndani ya huyo mtu. Saa mpaka ifike mahali pa kuanya, inamaanisha ushafika mbali sana.
Kwa unataka
Na hiyo ni kama majibu tu kamili kwamba huyu mtu ashaondoka, ashaondoa upendo kwako, ndio maana ameamua kukuanya.
Nina maswali mengi sana ya kukuuliza about hiki kitu. I think hii topic itaendelea kwa channel yako. Lakini acha tuishie hapa juu tunakimbia kanisani.
Sawa sawa. Haya.
Baadaye tutaendelea kwako.
I love you. Don't forget to subscribe.
Thank you. Tunawapenda. Yes.
Nawapenda sana jamani.
Thank you.
Subscribe kwa Ruth Truth TV jamani.
Kwa Ruth Truth TV.
Na pia mwingie Jordan and Charin wako na account yao, tafadhalini tusapotianeni kwa ajili ya watoto wangu.
Aha. Baba yao anasaulika.
Jordan ndio huyu hapa.
Jordan ndio huyo hapa. Anajificha. Sema hi.
Hi.
Haya, bye.
Haya.